Ni wokovu mkuu sana. Hakuna wokovu kama huo na hautatokea wokovu kama huo tena. Ni wokovu mkuu sana na hakuna wokovu kama huo, na haitakaa itokee wokovu mwingine kama huo. Na ndio maana Waebrania ile 2 tuliyosoma mstari wa 3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa nini nakwambia ni wokovu mkuu namna hii? Ni wokovu ambao ilikuwa ni lazima afe kwa ajili ya wote. Ilikuwa ni lazima aende msalabani kwa ajili ya watu wote. Ile pointi ni muhimu sana. Yesu hakwenda msalabani kwa ajili ya Wakristo, hapana. Kwanza kabla ya msalaba Ukristo haukuwepo. Ukristo haukuwepo. Kwa Yesu ameenda msalabani kwa ajili ya ulimwengu wote. Amekwenda msalabani kwa ajili ya wanadamu wote. Hata niye mlioko nyumbani mnaonisikiliza, Yesu amekwenda msalabani kwa ajili yako. Hata wale ambao inawezekana mnamkataa Yesu, inawezekana unampinga Yesu kwa sababu hujajua maana ya wokovu. Yesu amekwenda msalabani kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama waliokuzunguka wanamkataa Yesu, hata kama sinagogi lako linamkataa Yesu, nataka nikwambie neno hili, Yesu amekwenda msalabani kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama waliokutangulia wanamkataa Yesu, nataka nikwambie habari hizi ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako.
Amen.
Ndio maana ameleta wokovu mkubwa namna hii.